Mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei amefariki dunia akiwa nchini Kenya siku 4 baada ya kuteketezwa kwa moto na mpenzi wake. Taarifa kutoka kwa maafisa wa michezo wa Uganda zilisema leo Alhamisi. Kwa mujibu wa polisi, mwanaume aliyejulikana kama mpenzi wa Cheptegei, Dickson Ndiema, anadaiwa kumimina mafuta ya petroli juu yake na kumuuguza moto Jumapili nyumbani kwake eneo la Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia nchini Kenya. Tukio hilo lilitokea wiki chache baada ya Cheptegei mwenye umri wa miaka 33 kushiriki kwenye mbio za marathon katika Olimpiki za Paris nchini Ufaransa. Cheptegei alipata majeraha ya moto kwenye asilimia 80 ya mwili wake na alikuwa akipigania maisha yake katika hospitali ya Moi ya maeneo ya Eldoret nchini Kenya.
Kila kitu angefanyiwa Nairobi ama kwingineko alifanyiwa hapa. So kumpeleka, hakukuwa na haja ya kumpeleka popote. Tuko na kila kitu, we had everything available. So kumpeleka Nairobi kwa maoni yangu haingeleta manufaa zaidi, na pia hali yake ilikuwa mbaya, so hata kama tungetaka hiyo hali yake haingeruhusu. So ningependa kuassure kila mtu that alipata the best hapa. Yote angepata Nairobi ama kwingineko alipata hapa.
Vyombo vya habari nchini Kenya vimeripoti kuwa mmoja wa binti wa Cheptegei alishuhudia shambulio hilo nyumbani kwa mamake. Shirikisho la riadha la Uganda pia liliripoti kifo cha Cheptegei katika mtandao wake wa X.
Huyu mwenye tumepoteza ni ule ambayo tulikuwa tunategemea ilikuwa inatusaidia. Tuko na watoto wako kwa shule, wengine wako secondary, lakini sasa sijui sasa vile tutaendelesha hawa watoto mpaka wamalize shule. Lakini naomba msaada wenu mtusaidie na tupate haki. Hata huyu ambaye ameua mtoto yangu wachukuliwe hatua.
Shambulio hilo dhidi ya Cheptegei limeibua tena umakini kuhusu ukatili majumbani nchini Kenya. Tukio hili linakuja miaka 2 baada ya mwanamichezo wa Kenya aliyekuwa na asili ya Kenya Damaris Mutua kupatikana akiwa amefariki huko Iten, kituo maarufu cha mbio za marathon katika bonde la Ufa. Na mnamo mwaka 2021 mwanariadha mwenye rekodi ya dunia Agnes Tirop mwenye umri wa miaka 25 alipatikana ameuawa kwa kisu nyumbani kwake maeneo ya Iten mwaka huo wa 2021. Mume wake alikuwa ameachana naye na yuko kwenye kesi ya mauaji kwa sasa.
This is the fourth murder in a series of murder from 2021 for female athletes. But this is also another, I will not call it murder, I will call it femicide, because femicide is the intentional murdering of women due to their gender, and also intimate femicide, which is what happened in this case, where she was murdered because they had a quarrel about land that she built on. And if you look at the intentionality of the murders between all these athletes who have been murdered by their husbands, boyfriends, or partners, if you look at it, there is a thread of finances, the fact that these women have been able to be on the prime of their life, been able to amass wealth, and this wealth, unfortunately, has led to their death. You see, if we don't act upon something, what are the repercussions when these women are killed? When Agnes Tirop was killed, the case is still in court. When Damaris was killed, the man disappeared. And all this, I'm looking at athlete cases. I'm also looking at cases that have happened yet, and still we have not seen the pursuance of justice. We have not seen the stance of the nation against femicide. If the head of the nation, the president, does not say anything about femicide, how are we going to treat it?
Kevin Sewe, Mwanzo TV.